Jovina Tambuli, mwanamke kutoka huko nchini Tanzania, ni mama wa familia yenye watoto watatu. Anataka kuambia wanawake duniani kote kwamba kazi haichagui mwanamke ama mwanaume kama inavyoaminiwa.
Unajua sisi wanawake wengi tunakuwa na ile uoga, ataweza na nini, lakini na imani anaweza, mwanamke yote anaweza. Yaani ukiamua unaweza. Hakuna mtu muoga kama mimi. Nilikuwa muoga sana, lakini nilijipa moyo na nikaweza. Na
Jovina ni dereva wa malori ya kusafirisha mafuta kutoka Tanzania kwenda nchi mbalimbali zilizoko kusini mwa Afrika na hata Afrika Mashariki. Ni kazi aliyoipenda sana, hasa baada ya kukosa kazi alizotamani kuzifanya tangu utotoni.
Wakati nikiwa bado binti nilikuwa napenda kazi ya jeshi. Tofauti na hapo nilikuwa napenda kazi ya askari. Basi nilivyokosa zile nafasi nikaja kusikia kuna dada mmoja anafanya hii kazi, na mimi nikapata hamasa, na mimi nikapenda nifanye hiyo kazi.
Haikuwa rahisi kwa mume wake kumruhusu kufanya kazi hii ya udereva wa masafa marefu kutokana na hatari mbalimbali. Jovina husafiri na mafuta yasiyopungua lita 45,000 kwa umbali wa hadi kilomita 3,000 akiwa peke yake. Lakini sasa anamuunga mkono.
Mume na watoto naona wanaipokea vizuri tu, japo mwanzo mume alileta shida kwanza kwenye kazi hiyo, ila baadaye alitambua kama kazi.
Ni mama wa watoto watatu na anasema inapofikia suala la familia basi yeye ni mama hasa.
Natunza familia, natakiwa nipange mikakati kama mama, na niko kazini lakini naanza kupanga. Napokuwa naondoka napanga, naweka mfanyakazi wangu nampanga, wewe natakiwa ufanye hivi, watoto ufanye hivi hivi. Na uzuri kwa sasa hivi kuna mitandao, nakuwa na cheki nao mpaka narudi.
Na ushauri mkubwa kwa wanawake wenzake ni kwamba hakuna kazi ngumu, muhimu ni kuipenda na kuthubutu.
Na washauri wa mama wengine wajaribu kufanya kazi yoyote, wasiwe tegemezi sana yani.
Ujumbe wake mkubwa ni kwa wanawake kutokubali kuwa tegemezi kwa wanaume.